600 wakauawa hapo hapo, manyumba zikachomwa. That is 1992. After one week Wakikuyu walitolewa wote, wakaenda wakapelekwa mpaka na Molo. Gachagua mwenyewe alipanda ndege, alipigia Moi akamwambia mimi nimefungiwa, kwa sababu wakati watu walijua, Wakikuyu wenyewe walijua Gachagua ndio aliincite Wakikuyu wakasunguka nyumba yake Elburgon wakitaka kumchoma. Akapigia Moi akamwambia kuja, na alitolewa na ndege kutoka kwake akaenda akapewa nyumba Nakuru Pyrethrum Board, aishi hapo na serikali wamchunge, na akapigwa transfer mpaka Nyandarua Nyahururu. Tukaletewa DO mpya ambaye anaitwa Koinange Chelanga. Vita ikatulia. Wakati ilifika 1997, 1997 kuna Wakalenjin walikuwa Lare, walipewa shamba pia na Moi. Remember sasa kuna Wakale walipewa na Moi. Wakikuyu wakati ilifika kura, vita kama mnakumbuka wala wanakumbuka vizuri, vita ilianza Nyahururu mahali Wakale na Wakikuyu walianza. Nani kiongozi? Nani DO there? DO was Gachagua. Aliincite Wakikuyu akawaambia rudisheni Wakale aliua watu wetu Olenguruone. So wakati Wakikuyu walianza wakachoma watu 10 in Nyahururu. Wakati walichoma watu 10, Wakikuyu ambao wako Lare, Njoro, they killed 200 Wakalenjin ambao walikufa kwa shimo. Hata Moi alikuja na kreta akatengeneza kamtaro kubwa akaweka watu hapo ndani akafunika akaiweka mawe hapo iko hapo. That is Gachagua who started. And that is where Gachagua alisimamishwa kazi, akapewa intertermination letter, akaenda nyumbani, akakaa, akapotea mpaka juzi mahali tunaanzia sasa. Na wakati alipoingia kwa siasa juzi, President Ruto kupitia kwa ndugu yake Gachagua ambaye mwenye alikuwa governor akakufa, akamtetea Gachagua, akaletwa kwa serikali. I was in bunge, mimi nilikuwa bunge siku hiyo. Aliletwa kwa katiba ya Kenya, akasamehewa, akaambiwa kwa sababu ya hiyo makosa ulikuwa umefanya siku ile umesamehewa. And they appeal in Court of Appeal. For those who can access online, you can Google such a case for Gachagua. In 2020 ndio alitolewa ile kesi yake, ikasemekana evidence imepotea. Na nani alisema hivyo? Ruto alimtetea, ikatolewa, ni kwa sababu ya ndugu yake mwenye alikufa, akasamehewa. Wakati alisamehewa, ikafika siasa yetu ya 2022. I was in a campaign of UDA. I wrote the memorandum ya UDA with other parties, 12 of them. So wakati ilifika mahali tumekaa chini, Karen, Ruto alikuwa anapitia tabu mingi kwa sababu ya uongozi yenye ilikuwa. Tukaandika memorandum tukasema kwa sababu Wakikuyu wako hapa ndani, tutawapatia deputy president wa Kikuyu, Musalia Mudavadi tumpatie waziri mkuu, Papa wa Roma tumpatie speaker, na tukapatia tukaambia kwa sababu we nyinyi wa Western mko wawili, tutawapea nafasi mbili, waziri mkuu na speaker wa parliament. Tukawa na Wakikuyu, tukaambia Wakikuyu, endeni na mtupee mtu moja awe nani? Deputy president. Wakati waliletwa sasa, hapo ni rais peke yake na watu wa milima walikuwa kwa meza, sisi wengine hatukukua. Wakaenda wakatoa watu wanne, mama moja, wanaume watatu. Ruto mwenyewe he wanted something not because of votes. Na nitaka kurudia hii, Ruto hakuchagua Gachagua kwa sababu ya votes. Ruto alikuwa anatafuta mtu mmoja ambaye atakuwa an administrator kwa serikali yake. Yeye alikuwa mwanasiasa, akasema mimi nitakuwa kwa siasa sana sana, sasa nataka mtu anisaidie kufanya mambo ya administration.
And Gachagua, because alikuwa administrator since aingie kazi, alikuwa macho ya President William Ruto. Na even Gachagua mwenyewe alisema kwa clips zingine vizuri sana, he confessed and say kama sio William Ruto singejulikana kando outside Nyeri. If you don't believe that, you can Google, you can go to YouTube. Alisema kama sio William Ruto mimi mwenyewe singejulikana hata beyond Nyeri. And how Gachagua was nominated to be the deputy president. Walikaa watu wanne wakaambiwa toeni mtu moja. So MPs 17 ya Wakikuyu walinominate four people, alafu wakaenda wakapiga kura. Kuenda kupiga kura, watu wawili walipata 0-0 na watu wawili walipata kura. Kindiki alipata kura 23, Gachagua akapata 5. Ruto akakataa. Ujue Ruto ndio hakuwa na mtu mbaya, alikataa akaambia wabunge, no, endeni mrudie hiyo kura, nataka Gachagua akuje. MPs walikataa mpaka wakamwambia Ruto, sisi ndio tunakupea mtu, sio wewe unatuchagulia. Ruto akasimama akasema, mimi ndio nataka Gachagua, endeni mpige kura tena. MPs wakajimobilize wenyewe, wakaongeza MPs wengine wawili, wakaingia kwa nyumba, wakapiga second round kura. Gachagua akapata 17, Kindiki akapata 27, kwa sababu kuna wabunge waliingia wengine wapya. Wakarudi kwa nyumba wakaambiwa no, sasa nataka Gachagua na ninataka Kindiki wakuje kwa nyumba, wale wengine wote muende nje. Wakati walijifungia ndani, walielewana, akaambiwa Gachagua, kwa sababu wewe ndio administrator na huyu bado ni kijana, na kwa akili ya Ruto walikuwa wanasema ya kwamba nikichagua Kindiki ataonekana kwa jamii ya Wakikuyu amechagua vijana kuongoza. Akasema nataka ambaye ni mzee na ni administrator. Who was an elder there? Gachagua. Who was an administrator there?
Gachagua.
Gachagua. Hapo ndio Gachagua aliponea kwa sababu ya mikono ya William Ruto.
Gachagua.
Na kwa wale ambao wanakumbuka vizuri, after one week Wamuchomba alikuja kwa uwanja akasema akiwa Nyahururu, akamwambia William Ruto, umetukosea sana, umetuchagulia mtu mwenye hatutaki. The same case Kimani Ichung'wah, mahali vita ya Kimani Ichung'wah na Gachagua ni kwa sababu ya kuchaguliwa kwake. Kimani Ichung'wah alisimama akasema, mimi sitaunga mkono mtu mwenye sikumpigia kura. Hiyo ni chaguzi la Ruto peke yake, sio yetu ya Wakikuyu. Tukaacha mambo ya kuchaguliwa, amekuwa deputy president, akaingia pale ndani. Gachagua hakutolewa kama deputy president kwa sababu anachukiwa na Ruto. Tabia yake, mdomo yake ilimtoa hapo. I'm one of them. I am one of them. Sahizi nafanya kazi na Ministry of Labor. I remember there was a defilement ya mtoto anaitwa Njeri from Meru. Alidefiliwa. That girl, if you go to YouTube utaona hapo nikiongea. Na it was defiled by somebody who was in the office of the Rigathi Gachagua called Waweru Kimani. Mimi nilienda hapo nikatolewa na maaskari 10 ati ninaenda kusumbua watu wa Rigathi Gachagua. It is not that case. If you see the cases Rigathi, around 10 cases, 10 reason, 10 grounds yenye alitolewa, hakuna hata moja inagusa William Ruto. And sometimes I usually tell people, let us be sincere. The first thing was about the tribalism. The tribalism in the office. Ukiangalia kwa Hansard ya bunge, 47 senators out of 67, they raise an issue of tribalism. Akiongozwa na Akikuyu MP anaitwa Ichung'wah. Akasema tumeenda kwa ofisi yake anatutusi, anatuambia nyinyi ni kasia, nyinyi ni takataka, nyinyi ninataka watu wangu hapa kwanza. Second, number two is what we call economical sabotage in the office of the president. Na ukisoma hiyo sabotage, it is It is going against Article 10 of National Values of Office of the President. Alienda akamwambia president, kwa Wakikuyu tulikupigia kura watu ngapi? Milioni 2 na kitu. In every vote yenye tumekupea kama Wakikuyu, nataka milioni 1. Ruto akamwambia, siwezi kukupea milioni 1 kwa kila mtu ya kura. Nikikupea Wakale waseme hata sisi tunataka 1 million shilling. Waluhya waseme tunataka 1 million shilling. I was there in the Committee of Presidential Advisory Board. Mpaka saa hii niko hapo. Rigathi alisimama akagonga meza kwa State House akapasua na akatoka na hasira. You want to tell me that is not a tribalism? Number three, it was accused under Article 147, 148, 174 about the conduct and responsibility as assistant of a president. Alikataa kupewa kazi, akiambiwa na president fanya hii, anasema kama utanipea milioni 1 sifanyi. Alipewa kazi 43 times, hakufanya hata moja. Hata kama ni wewe utafanya nini? Another motion yenye ilifanya yeye aende ni kwa sababu ya unlawful attack to Lady Justice Esther Maina. Alimtusi mama. Hata saa hii niliona akiwa US akisema ati Faruk ameongea mbaya kuhusu huyu Sabina Chege. Yeye aliongea aje kuhusu Esther Maina who was the judge of the High Court? Alimwambia nini? He called the lady, you are an harlot. Wewe ni malaya. Number three, aliaccusiwa kwa kupata shamba Mombasa eka 20 in a lawful way, na hiyo shamba iko kotini saa hii na imerudishwa. The church in Mombasa says that land belonged to a public na imerudishwa. Number seven was accused of taking properties from her brother mwenye alikufa, mwenye alimuleta kwa Ruto. And if we are aware, shemeji yake saa hii is suffering. Juzi last week alitoa clip akisema Gachagua amenyang'anya yeye pesa yote. Hiyo ndio accuse yenye alipewa. So generally, when we speak about Gachagua's tribalism, it is even open. Today alikuwa anaongea US. Ameongea US in three places, Seattle, some places, na hakuna tribe ingine ameenda kwa mkutano yake hata moja. And if there is there, muniambie. In Seattle, wenye walikaribisha wote ni Wakikuyu, akaongea kwa Wakikuyu. The second day the same, wakiwa na Martha Karua the same, jana the same, leo. And I want to tell QS, leo umesikia kitu amesema Gachagua? Ameambia leo Wakikuyu, nataka niwatume leo mupeleke ujumbe kwenyu kwa ile pesa ambao inaitwa remittance yenye mnapeana nyumbani. Nyinyi mnaongoza kama Wakikuyu, sisi Wakikuyu tuko kila mahali. Amesema tuko na biashara Kenya mzima na tufungie serikali wasifanye biashara Kenya mzima. And I want to take you back QS. Wakati alikuwa Kenya, kuna hoteli ya Ruto inajengwa Meru. Aliambia Wakenya nini? Na ujue ni tribalist, hawezi fikiria watu wake. Alisimama akasema hii hoteli ya Ruto hapa sitaki Mkikuyu yeyote aenda kunywa chai hapo. Mkiona watu wakienda kukunywa chai hapo mfukuze. Now my question is, what about Mkikuyu wako Kericho alifungua hoteli? What about Mkikuyu wako Kisumu?
Hiyo ndio nilikuwa nasema.
What about Mkikuyu wako Kisumu ako na hoteli? What about Mkikuyu wako Uasin Gishu ako na hoteli? Mkisema ya Ruto isifunguliwe na wale wa Kalenjin, wa Masai, wa Luhya waseme hata Wakikuyu wenye mko hapa rudini kwenyu. Who will be the loser?
Sisi.
Lastly, ambao ilisababisha maandamano, na mimi hii siwezi ogopa hata kusema. Rigathi alisimama akaambia Gen Z, mimi ni baba yenyu, na mwende barabara mfanye hii na hii na hii na hii na hii. Watu walienda barabara wakaharibu mali. Mali iliharibiwa ni ya nani? Wakati mali imeharibika, yeye wa kwanza alikuja kwa media akasema rais ametuma goons waharibu mali zetu.
Maliza Wakikuyu. Ehe.
Na polisi wakiua hiyo goons wanasema unaua watoto wetu. Kama rais ametuma goons na atatuma askari wakuje waue, na ulisema ni rais alileta, mbona ulalamike kwa sababu ya kuuawa kwa goons?
Na ni wezi.
What I can say, if we have a sober discussion like what we are discussing today, we need to judge our leaders well. Kama kuna viongozi wanakuja wanatuambia Ruto is a tribalist ama Gachagua is a tribalist, tukae chini vile tuko leo. Let us see the background of these our leaders. Huyu leader wetu Ruto amefanya nini? Huyu Gachagua amefanya nini? Na ninaomba watoto wetu wale ambao ni wachanga, vijana wetu, sisi ndio tunatumika vibaya. And for me, I want to tell them whatever we say, Ruto must go today. The second question is, whom are we going to replace with? Are we going to replace with Gachagua? If Gachagua, that is wrong number. Are we going to replace with Matiang'i? Matiang'i, wrong number. Are we going to replace with Martha Karua, with Kalonzo? Those are the political brokers yenye tumeona for the last 40 years. We are talking about Malala. Malala is a political orphan right now. It is like a child mwenye hana mtoto, akiombwa na Chaki aenda akae naye atakubali, akiombwa na Drenso aenda akae ataenda kukaa, akiombwa na QS Hypac aenda akae naye ataenda naye. Why? Because he is an orphan. Malala is a political orphan. Mahali akienda apewe 100,000 ataongea matope.
Yeah. True.
And if you want to understand Malala, take that booklet aliandika, that play aliandika yenye alikatazwa aperform. You will read whatever it is there in that booklet vizuri, uone hii ni uchochezi. And that is why alisimamishwa. Ningetaka tu niombe wa Kenya ambao wananisikia na vijana wetu, tunapoenda kupiga kura, let us go to the polling station with two things. Uende na kura yako na uende na akili yako. Go with your mind and go with a thought. Ndio ukifika kupiga kura usiende tu hapo useme tunafuata chama, tunafuata kingpin. What is kingpin? Kingpin is a shit yenye imetupeleka tufanye mambo ya tribalism. We are not following the kingpin. Let us vote wisely. Let us have our card and let us have a sober mind. Ukifika huko uone Chaki is a person who has a vision in this country. Sio ati kwa sababu ni Gachagua na chama chake ya kusema ati one term, one term. Hakuna kitu inasemekana one term. You can say one term na uweke Kalonzo. Have you ever seen even Kalonzo moving around the country? Juzi alianza kutembea wiki moja. After one week analala kwa jukwaa. Tuliona kwa ile mashishi ya nani huko. Hiyo msichana aliuawa mdogo. Matiang'i na Kalonzo wamelala kwa kiti na wametembea tu siku mbili. So Wakenya, ninawaomba nikimalizia, hakuna mwanasiasa mkamilifu, hata mimi mwenyewe mimi si mkamilifu, lakini tuone wale ambao wanatuongoza. Na ningetaka niwaambie vijana, muko na uwezo wa kutoa kiongozi, lakini shida yenyu, ukiona yule kiongozi amesimama kwa niaba yenyu, mnampiga vita. And I want to give a very good example. Morara Kebaso alianza aje siasa yake? He was a very vibrant, tukampenda, tukamchangia pesa kidogo, akasimama akasema no, tunamtoa Ruto tumbadilishe na nani? Wakati alisema hivyo tukamchukia. Kuna huyu jamaa mwingine ako na nywele mingi amenakata hivi kidogo, yeye pia alikuja akasimama akasema, anaitwa nani?
Kasmuel. Kasmuel.
Yeah, Kasmuel. Pia yeye Kasmuel alikuja akasimama akasema no.
Ako.
But wakati alifika mahali akasema no, vijana tumeenda vibaya, sio vile tulianza. Wale wengine wanajiita Gen Z wakamchukia. So right now Kasmuel and Morara hawasimami na vijana. Vijana siku hizo wanasema sisi ni leaderless, partyless, sijui na nini. If we go in that direction, we say we are partyless, we are leaderless, then we are becoming goons. Can you see how Haiti started? Haiti started when their youth says in 2021, when they say we are partyless, we are leaderless.
Haiti right now hakuna manyumba, imechomwa, imevita kila mahali, hakuna kiongozi ukweli. When there is no a leader in every country, that country is not a country, it is a terror country like Somalia. So ningeomba vijana yetu tuungane mkono, tukae chini, tuongee, tuone kama tunatoa kiongozi, tutoe kiongozi na tumwambie enda utuongoze hivi na tunataka hivi. Kitu nilipenda kwa vijana wetu, tukisimama leo vijana tuseme hatutaki ya hii constitution iendelee, itabadilika. The problem we have in Kenya is not leadership. The problem we have is the bulky constitution we took it in 2010. Hii constitution ilitupea shida. Shida ya kwanza ilituongezea uongozi ambao hatungetaka, uongozi ambao inachukua pesa mingi. If you can see the wage bill, the employment wage bill of Kenya is 73%. 27% sio ndio sasa inaenda kwa projects, inaenda kwa barabara, inaenda kwa masomo, lakini 73 of them inaenda kwa mishahara ya watu. Hata tusipoongea corruption, tusipoongea hii mambo ya kuiba pesa, Kenya under the standards ya International Finance Management Standards tunafaa tuwe a maximum of 45% iende kwa mshahara, lakini Kenya sasa tuko 73. That is the problem where it is because of our constitution. Mimi ningeombea vijana wetu, tukiwa na viongozi ambao wanaelewa mambo ya sheria, let us amend this constitution. Let us reduce the counties into around even 20. Let us remain with the regions yenye tulikuwa nayo, alafu tupunguze hizi vitu mingi. If you see a county like Nairobi, Nairobi is collecting over 16 billion shillings. If you see a county like Masai Mara, Narok, he is collecting around 30 billion. Where does those money goes? If they collect that money, national government anasema chenye mume collect mutupe kwanza tuwapangie. But if we have a respected county, munachukua pesa yenyu from your levies. If you collected anything, it will remain in your county. Counties hawangeenda kusema ati tunaenda kuomba pesa kwa national government. Right now, are we aware there are government of workers, civil servants hawajalipwa for the last 7 months? Na wanavumilia, wanasema, "Oh, Gen Z, msiende barabara, mkichoma vitu serikali watatumia pesa huko, lakini sisi tunaumia." There are public officers who have not been paid for the last 7 months. Ni kuvumilia tu. So kitu tu ningetaka nimalize chaki ni kwamba if we want this country to heal, let us avoid people like Gachagua, who is a tribalist. Gachagua is just talking about Kikuyu and yeye, Kikuyu and yeye. And I want to tell people, at the end of the day, Gachagua will not be somebody in this country unless hiyo kesi yake itolewe. Na anajua vizuri mimi sitachaguliwa, anajua mimi sitachaguliwa, na uchungu ambaye ako naye ni kwamba Ruto hakumtetea abaki. Na yeye alisema wakati alikuwa Narok, alisema kama Ruto angetaka kunisave angenisave, angesema tu china kitu moja singetolewa. Yeye alisema, akasema uchungu yangu ni mimi na Ruto, na hiyo ndio kitu ambayo hata vijana hakuna kitu tutafaidika na Gachagua. Mwisho ataenda Wamunyoro ajifungie kwa nyumba. Sisi tutapigana hapa Nairobi, tutapigana Nakuru, tutapigana kila mahali. Yeye atakuwa akikula nyama choma, akiambia maaskari muniletee choma nikule na pipi yangu na vijana yangu hapa. And finally, there is a boy, kijana yake wa Gachagua, na hii sasa itakuja mambo ya maandamano yenye ilifanyika na huu finance maandamano, and this one hata watu wengine wakinikujia nitaeleza hivyo. And for those people who cannot prove, you go to Google and say the wealthiest family in Nakuru who finance the killers in Nakuru.
Maandamano.
Yes, not even the maandamano, the killers in Nakuru. There is somebody who is a son to Gachagua.
Alishikwa in 2019. Amehire watu katika Nakuru, Bondeni areas. Walikuwa na chama ya wakora. Huyu ni kijana ya Rigathi Gachagua, alishikwa akafungwa 24 years in prison Milimani Nakuru kwa sababu ya robbery with violence na mauaji. Ikapita kando hivi akatolewa, na kwa sababu alikuwa anatakikana watu wa flying squad auawe, akanunuliwa shamba Nakuru. Shamba yake iko hapo around Bondeni, shamba ya Rigathi Gachagua, kijana yake alikuwa anaishi hapo. You can Google at YouTube. Alikuja A biological son.
Biological son. Anaitwa nani?
Akakuja akaajiri watu, akaajiri vijana wakauza pombe, wakawa na confirm, inaitwa Confirm Gang in Nakuru. The Confirm Gang is a leader, is kijana ya Rigathi Gachagua. Huyu kijana ni rafiki ya huyu Mungiki Maina Njenga, ni rafiki yake kabisa, walikuwa wamefungwa pamoja kwa kesi moja. Maina Njenga ni rafiki ya huyu jamaa alishikwa juzi. Kwa nini huyu jamaa alishikwa jana? Boniface Mwangi kwa nini alishikwa? Kwa sababu they were financing with Maina Njenga. Maina Njenga, son of Gachagua, they are one who are financing these goons who destroy people's property in Kiambu and other areas.
What?
So I want to tell my brothers and sisters, most of us knows a lot of things. And if we don't take care of ourselves, we will lose our children, we will lose our properties, we will lose our fathers. Na Gachagua atakuwa akikula kwake. Na mwisho atatoroka. Yeye ako na visa inaitwa diplomatic visa ya kwenda every country. Kenya ikichomeka anapanda ndege anaenda kwake. Yeye ako na bibi mdogo mahali inaitwa Shiato. Anaitwa Kamau. Mahali analala saa hii na bibi yake mkubwa.
Ati ako na bibi mwingine?
Wanalala kwake. Ako na a pitch, alijenga hoteli kubwa America Seattle. So sisi hapa tukiringaringa tukisema ati Gachagua wetu, Gachagua wetu, yeye ako na kwake, ako na bibi mdogo ambaye alikuwa Mkenya hapa, walipigana na bibi ya Gachagua akatolewa akatoroka. Baadaye wakareconcile, wakaishi pamoja.
Anaitwa Kamau.
Yeah?
So you guys, if you want to know the wife of Gachagua, go to my profile in TikTok.
Ati anaitwa Kamau.
Utaona nimeweka hapo. Nimeweka picha yake, nimeweka yeye, nimeweka.
Ati anaitwa nani? Bibi mdogo anaitwa nani?
Kamau.
For those who want to know, angalia hapo profile yangu, picha yake iko hapo.
Ati Kamau hau?
Hapa hapa. Iko hapo kwa TikTok yangu, utaona hapo. So ningeomba tu Wakenya tafadhalini.
Kamau si mwanaume.
Ama ameoa mwanaume.
Wakenya, let us be more vigilant with these leaders. Hawa wa leaders ni wakora, wanakuja wanatupiganisha hapa, nachukua rungu na petroli naenda kuchoma kwa Chaki. Chaki anaenda kwa barabara, kiongozi anaenda kwake, anaishi Runda, anaishi hapa Hill, anaishi huko kwa Ruto huko juu. Saa hiyo sisi hatuna nyumba ya kuishi. Boniface Mwangi anaishi nyumba mbili Machakos na Upper Hill, mahali ameshikwa, lakini Kiambu imechomwa kwa sababu yake. Biashara Harambee Avenue imechomwa. Yeye anaishi vizuri, anasponsiwa, anafanyiwa sponsorship na international organization. Do you know kampuni ya Boniface Mwangi alipewa 100 million ya advocacy, na advocacy anasema occupy State House, occupy Parliament. Anawalipa 100,000, anabaki na milioni 90. Nani mjinga?
Si ni vijana?
Mjinga ni yule anaenda maandamano. So Wakenya, wache nimalizie hapo, tuerefuke. Tupendane kama Wakenya, tusipendane kama wa jamii. Tupendane kama Wakenya. Sisi tunadharau Tanzania. Tunasema Tanzania, oh, hawajui Kiingereza. Tanzania wako na more than 100 tribes. Lakini ukiona sasa wanapendana, hata hawajui ni tribe gani ni tribe gani.
Yeah.
Wote ni wa Tanzania. Wakenya wenzangu, nawaomba tupendane, tuweke kando Ukikuyu, tuweke kando Ujaluo, tuweke kando Wakale, tupendane kama ndugu na dada. Hivyo ndivyo tutajenga nchi yetu, na hivyo ndivyo tutaendelea na biashara katika kila sehemu ya Kenya. Asanteni.
We,
Wah, tumejua mengi.
We.
Actually, Mr. Senator Lesoi, you are speaking like a leader na nimebuy mind yako. Really, I'm happy. I'm happy.